Naitwa Augusta Masaki, ni mbunifu wa mavazi, ni mmiliki wa kampuni ya AugustaFashion.tz iliyopo Dar es Salaam. Nimeanza mambo ya ubunifu tangu nikiwa shule ya msingi, nilikuwa nikipenda nikafanya kama passion, lakini sasa hivi nafanya kama business. Nitakuwa na onyesho la mavazi linalojulikana kama Start Rolling Business, kwa kifupi ni STB Fashion Show, kwa wabunifu chipukizi na wanamitindo chipukizi pia, ambalo tunafanya kila mwaka. Lengo lake ni kuwainua vijana kutokana na changamoto sasa hivi ya ajira, lakini pia kuna vijana wengi wenye ubunifu ambao hawajui wataanzia wapi kwa sababu hawezi kupanda kwenye majukwaa makubwa moja kwa moja. Kwa hiyo wanaanzia huku chini ili waweze kufikia malengo yao. Kwa mwaka huu hapa tutakuwa na washiriki designers, wabunifu wa mavazi ambao ni designers 15, ambao 10 ni watu wa kawaida na watano ni watu wenye uhitaji maalum, ambao kuna walemavu, viziwi na wengine ni vipofu. Na tutakuwa pia na models ambao ni watakaovaa hizo nguo za wabunifu takriban 30. Kikubwa mimi ninachoangalia ni mtu ana kitu gani ndani yake ambacho anataka kuwakilisha katika jamii. Kwa hiyo kila mtu ana design yake anao design. Kwa hiyo tutapata testi tofauti tofauti, kwa sababu kuna wanaofanya nguo za kitamaduni, kuna wanaofanya nguo za kinchi za nje, kuna wanaofanya nguo kwa kutumia ubunifu wa makaratasi, wengine wanatumia maranda, wengine wanatumia mifuko. Kwa hiyo ni testi tofauti tofauti ambao pia inaleta mvuto katika hilo jukwaa la mitindo. Hiyo najua inaweza kutatua tatizo la ajira kwa vijana kwa 90%. Kwa sababu kijana anapokuwa ameshajitambulisha katika soko la mitindo, watu wakaona kazi zake, wakapenda, ina maana kwamba yeye anaweza kufanya kazi na mtu yoyote na sehemu yoyote. Endapo masponsa watajitokeza kusapoti kwa wale washindi wanaoshinda, kuwapatia hata mashine ambapo mtu anajua nikitoka hapa nikienda kukaa kibandani naweza nikapata nguo nikashona. Lakini kama hawatapata sapoti pia itakuwa haiwezi kusaidia. Ndio maana tunapambana kuweza kuwainua hawa vijana. Kila kitu unachokitaka kinawezekana. Na kama mtu unataka kuwa mbunifu wa mavazi, basi kuwa serious katika hiyo kazi unaofanya, kwa sababu itakutoa. Mimi mwenyewe sikutegemea kama ningekuwa designer, sababu nilikuwa napenda mitindo, lakini nilikuwa sijui kama mimi ni designer. Nilikuwa najiita model, nataka kuattend kwenye fashion za model, lakini the end of the day nikajiona kwamba mimi kumbe ni mbunifu wa mavazi, naweza nikashona nikafanya kila kitu, sababu ndio nilikuwa ninachokifanya. Na sasa hivi ndio kicho kinachoniingizia kipato, kinanifanya mpaka mimi niweze kusaidia wenzangu. Kwa hiyo inawezekana.